Yangu ni kushukuru.
Yes.
Sunday hii ni Sunday ya tatu kuja hapa kanisani.
Yes. Yeah. Yes.
Niliacha pombe, sijakunywa tena. Na mara
Oh, wewe ni yule uliletwa na bibi yako hapa kwa madhabahu.
yako hapa
Ah, wapi mama bibi yako yuko wapi? Tangu ukuje pombe imeisha.
kabisa, sijakunywa tena.
Oh, wewe ndio ulikuwa unasema watu wa kazi walikuambia
Na niko na mmoja nimekuja naye, hata sio kabila yetu, sio Mkenya, Mtanzania, anataka kuombewa.
wa kazi. Hebu kuja baba. Hebu kuja baba. Sasa hii ndio inaitwa real gospel. Unaona mmoja anapata muujiza, anaenda anaambia mwingine pale nimeenda kuna Mungu, kuja nikuonyeshe. That's a real gospel. Sema amen. Ngoja kwanza, nataka kusikia kutoka kwa mama. Mama, wewe ndio ulileta huyu jamaa hapa. Tangu Sunday hajakunywa hiyo Sunday.
Hata hataki kusikia.
Hata hataki kusikia pombe.
Hata ama ndenilute Bible.
Yeah?
Amendownload Bible kwa simu yake.
Amedownload Bible kwa simu yake. Ah, sio ndio Mungu. Aki Yesu. Thank you Jesus. Unajua ukiona mmoja tu amekombolewa, furahia. Sasa wewe unasikiaje? Maana wewe ndio mwenye raha sasa. Wewe ndio unaonekana ujipe raha kama ule mama.
Hata nafurahia juu asubuhi hata ni yeye alitangulia kanisa.
Yes.
Lakini alikuwa anakataa. Akaniambia kuko na mwingine wanafanya kazi na yeye alimwambia anataka kuona hii kanisa.
Eh.
Sasa akaniambia alimwambia mpigie simu saa 11 ndiye aliamka.
Sasa wewe kwa nyumba ukiona mzee akunywi na hapo, how do you feel? Una feel aje?
Nafurahia.
Unafurahia?
Naambia Mungu asante, Mungu saidia Jeremiah muongezee nguvu kabisa.
Unajipa raha mwenyewe. Mama akwaje kwa nyumba? Ana furaha?
Ako na furaha.
Eh?
Ako na furaha mama.
Umekunywa miaka ngapi?
Ah, mingi bwana. More than 20, 26, 27.
Unakunywa tu.
Ah.
Hebu tusikie kwa huyu brother. Baba, bali sa kwako lakini. Huyu jamaa ulimuona akiwa mlevi?
Nilikuwa nalewa na yeye.
Hata wewe ulikuwa unalewa na yeye? Usiniambie. Ulikuwa unakunywa na yeye? Na bado unakunywa?
Ndio nimekuja hapa uniombee.
Jana ulikunywa?
Asubuhi.
Asubuhi. Sasa huyu ulimuona ameacha kabisa?
Kabisa.
Na uliamua kuja kwa nini?
Nimeamua kuja uniombee juu nikikunywa pombe nikienda kwa nyumba nasumbua bibi.
Yes.
Mambo mingi.
So ulipoona huyu ukaona ukafurahia?
Nikafurahia sana na nilikuwa na coach kila saa.
Yes.
Nilikuwa natamani sana kufika hapa.
Ulikuwa unatamani. Huyu bro alikwambiaje?
Aliniuliza, Reuben, umeacha pombe kabisa? Eh. Twende Kakutaroko. Kamwambia shindwa. Twende kanisani. Wapi? Nikamwelezea ni wapi. Ako na imani ya kwamba kuna kabisa.
Na ulimshuhudia pombe itaisha.
Hata yeye mwenyewe alijionea na macho.
Ulijionea baba?
Nimejionea.
Unatamani kuacha pombe?
Kabisa.
Uko serious?
Niko serious.
Unajua mimi ndio kiboko yao.
Yeah.
Nikikuombea leo ukikunywa umesikia resort.
Yeah.
Ya kwanza?
Alihara na kutapika.
Ya pili? Basi. Sasa yako nitaongeza nguvu kidogo, utaumwa na tumbo.
Asante.
Leta hiyo maji kubwa moja. Mimi ndio kiboko yao. Mkiona mnaingia kwa shida, mnakuja tu nasema ndadi, mimi nataka unitoe kwa hii kitu na kuchomoa tu kwa jina la Yesu. Ni maji ya kawaida tu. Hii. Nikikupatia hata ukunywe bila mimi kutaka, itakuwa tu kawaida. Lakini maana ninaweka roho ndani, inafanyika muujiza. That's why Yesu alisema, jaza mapipa wakajaza, wakikunywa wakapata ni nini? Divai. Mzee, pika hii maji. Pumzika kidogo tu. Nikifika pale nikirudi nipate umemaliza. Sasa ukifika kwa nyumba, eh? Ukifika kwa nyumba yako, ende weke maji yako ya kawaida. Weke hapa ukunywe. Pombe kuanzia leo kwisha.
Asante.
Sunday utakuja hapo ukiwa super kwa jina la Yesu.
Asante.
Hatuombi sana. Tunaye Mungu sana.